Per share last year to 2.05.
Now let us wrap up Business Prime with coffee farmers in Embu County who have secured a major breakthrough after the national government waived 171.5 million owed to the Embu County Coffee Mill to the Commodities Fund, unlocking operations at a facility once burdened by debt. The mill, which had seen its original 90 million loan balloon due to penalties and interest, is now back to full capacity, reviving hopes for an ending years of exploitation by middlemen and cartels in the coffee value chain. This shift is expected to boost farmer earnings across the county.
Kutokana na kutupiliwa mbali kwa hiyo loan, wakulima wa Embu County, the 24 cooperative societies, watakuwa na faida mingi sana. Sana sana kuna vijana wengi kutoka kwenye Embu County Coffee Mill hawana kazi, na sasa tunasema hao vijana wamepata kazi hapa kwa vile hii kiwanda hakina shinda ile kilikuwa nayo. Hawa wakulima wa kahawa hapa Embu watakuwa wakijivunia sana, sababu mbeleni wakati tulikuwa tunapeleka kahawa kwa these commercial millers na marketers, hatukuwa tunajua the grading system. Hata ukipeleka kahawa huna access ya kuona ama kuangalia vile milling inafanyiwa.
Well, that story right there does it for Business Prime. My name is Kelly Boss. Keep watching KTN Prime.